Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama EU Media, upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikikusii tuwe sote katika makala hizi fupi hadi pale ninapokwenda kuhitimisha. Na nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa ambayo utaisikia. Na leo tunakuletea taarifa kutoka makao makuu ya Kanisa Katoliki duniani mjini Vatican, ambapo Baba Mtakatifu ametoa ujumbe unaoendana na kufanana na sakata linaloendelea nchini Tanzania kuhusiana na mkataba wa bandari baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Emirati ya Dubai. Kwa namna gani? Basi tushiriki sote tuweze kupata ujumbe huu, na ujumbe huu uweze kutubariki na kutusaidia katika kumaliza sakata hili kwa amani na utulivu. Karibu. Baba Mtakatifu Francisco amekemea tabia ya kudai haki zaidi na zaidi za mtu binafsi bila utafutaji wa ukweli kuhusu mwanadamu kulingana na mpango wa Mungu. Kila mtu anakuwa kipimo chake mwenyewe. Baba Mtakatifu Francisco ameyasema hayo tarehe 21 Agosti 2023 wakati akiwa amekutana mjini Vatican na uwakilishi wa wanasheria tofauti kutoka nchi mbalimbali wa Baraza la Umoja wa Ulaya. Ujumbe huu wa Baba Mtakatifu Francisco umekuja wakati nchini Tanzania nako kumeibuka mjadala mkali kufuatia tamko la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC kutoa tamko lake kupinga mkataba wa bandari unaotarajiwa kutiliwa saini kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Emirate ya Dubai, ambapo pamoja na mambo mengine maaskofu wamezungumzia katika tamko hilo kuzingatia utawala wa sheria, demokrasia kwa maana ya uhuru wa kutoa maoni na kuthaminiwa na kadhalika. Ujumbe huu wa Baba Mtakatifu Francisco ni ujumbe pia kwa taifa la Tanzania linapopitia katika upepo wa mkataba wa bandari, kuangalia kwa kina maslahi ya wengi kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Awali Baba Mtakatifu Francisco katika barua yake kwa Askofu Mkuu wa Palermo wakati wa maadhimisho ya 30 tangu kifo cha Padre Pino Puglisi aliyeuawa na kikundi cha kihalifu cha Mafia Palermo, Italia, ameonesha sadaka ya padre huyo hasa kwa vijana kuwaokoa katika uhalifu, na hivyo amewaomba mapadre wawe na ujasiri katika utumishi wao na wasiishie mbele ya majeraha mengi ya kibinadamu na kijamii. Baba Mtakatifu Francisco amewatia shime mapadre kila mmoja kujua jinsi ya kushinda hofu nyingi na upinzani binafsi na kushirikiana pamoja ili kujenga jamii yenye haki na kidogo. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media, ni taarifa kutoka Vatican ambapo tumepata ujumbe huu wa Baba Mtakatifu kwa taifa la Mungu kwa ujumla. Hivyo basi ni jukumu letu kuzingatia ujumbe huu ili sifa na utukufu wake uweze kuonekana. Hadi hapa sina la ziada. Nikushukuru tu kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kuhusiana na taarifa hii ambayo umeisikia. Sina la ziada. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.